Kuna watu wameanza kuingia hapa Bungoma na kuleta ujinga ujinga. Hii iende kwa kina Wajackoyah na timu yake. Hatutaruhusu siku nyingine watu waongee jinsi waliongea kwa matanga ya Sifuna. Ukaanza tu na hiyo tone ya kuanza kutusi chama cha Ford Kenya na Moses Masika Wetangula, mkutano itaishia hapo. Hiyo wajue kutokea leo. Hiyo siku tuliwahurumia wakaongea sana, wakaongea sana. Lakini next time maybe hiyo mkutano nisikue, lakini nikikuwa Moses Masika Wetangula aanze kutengeneza bondi ya pesa milioni moja moja kunitoa polisi, because tutaenda kunyorosha huyo mtu na hiyo mkutano haitaishia hapo. Itaishia hapo. Hatutakubali watu watoke nje. Uende huko Ujaluoni uanze kutusi Raila kama Wajaluo wamekaa, utatoka hapo?
Hapana, hawezi.
So hatutakubali kuanzia hiyo siku. Nimeapa, sijaambia hao wenzangu, lakini leo nasema ukweli. Hawatamaliza hiyo mkutano, hiyo ndio itakuwa mwisho wake. Hawatatusi kiongozi wetu Masika Wetangula kama tumekaa, na itatuchukua miaka mingi tukitengua Moses Masika Wetangula tumtoe kule mbele. It will take us watu ya Bungoma another 30 years kuraise mtu kama Moses Masika Wetangula. Si hapo tutakuwa tumepoteza kitambo. So tunataka tukuze Moses Masika Wetangula to contest urais wa nchi ya Kenya, na hatutakubali watu watoke nje kumtusi, na wakimtusi sasa sisi tumeingia uwanjani, itakuwa tu mambo mbaya.